Maswali mawili. Tutakwenda kujiuliza maswali haya mawili. Swali la kwanza, kwa nini ni muhimu kujua kusudi la kuumbwa kwako? Napata majibu machache kutoka kwenu. Kwa nini ni muhimu kujua kusudi la kuumbwa kwako? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi la kuumbwa kwao? Kwa nini ni muhimu kujua kusudi la kuumbwa kwako? Jambo la pili, kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi la kuumbwa kwao? Na ndio maana nisikilize, watu wengi wanasema utajiri mwingi sana umefichwa wapi? Makaburini. Kule ndo kuna hazina, kule ndo kuna vitu vingi. Mtu amekufa, nakuta dada mmoja alikuwa anatembea, mara pikipiki na mgonga taa, kumbe na huyo mtu alikuwa ni mke wa waziri mtarajiwa, alikuwa mke wa dokta, mke wa mwalimu, alikuwa mtu mzuri, mwana sifa, lakini anakufa kabla ya wakati wake na vitu kichwani. Haleluya. Na utaniambia, je, huyo mtu ambaye hakutimiza kusudi lake akifa ataenda mbinguni? Haya, tupate majibu tofauti tofauti, afu tuendelee na somo, twende na wakati. Sema amen. Kama una jibu la swali mojawapo, naomba unyoshe mkono. Kama una jibu la swali mojawapo, mwana wa Mungu, naomba unyoshe mkono, twende na wakati. Je, kwa nini ni muhimu mtu kujua kusudi la kuumbwa kwake? Kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu? Haleluya. Naona hakuna mikono. Naona hakuna mikono kwamba kwa nini ni muhimu. Kumbuka jana nilikwambia, okay. Yes. Mpe mic. Amenyosha mkono. Nataka kujibu swali lipi? Nataka kujibu swali lipi?
Kwa nini ni muhimu kujua kusudi la kuumbwa kwangu?
Amen. Kwa nini ni muhimu kujua kusudi la kuumbwa kwako? Ndio. Ndio.
Ni muhimu kujua kusudi la kuumbwa kwangu ili niweze kuyafanya yale Mwenyezi Mungu aliyowekeza ndani yangu.
Amen. Pigeni Yesu makofi. Ili kuweza kuyafanya yale ambayo Mungu amewekeza ndani yake. Okay. Kumbe tunaona usipojua kusudi yale ambayo Mungu amewekeza ndani yako hautayafanya. Mwingine. Kumbuka jana nilikwambia nikasema kinachotangulia ni kipi kati ya kusudi au kitu? Nisema kipi kinatangulia kati ya kusudi au kitu? Wana Mungu, kipi kinatangulia kati ya kusudi au kitu? Tukiwa tunashirikishana ndio mtafanya nimalize somo mapema. Sio naweza nikafundisha mpaka saa 8 hapa. Kwa hiyo tuwe tunashirikishana. Inatangulia nini? Okay, kati ya kiti, kati ya hichi ni nini? Aha. Kati ya hichi na wazo la hichi, kati ya hichi na neno kukaa, kipi kilitangulia? Wazo ndo li kwamba kumbe kuna kuhitaji kukaa eti tengeneza kiti, katengeneza. Kati ya kulala na kitanda, kipi kilitangulia? Kitanda na kulala, kipi kilitangulia? Kulala. Watu walipoona wanaumizwa na migongo chini, wakasema kumbe kuna kulala, unaweza kulala sehemu nzuri Tutengeneze. Kati ya mwamvuli, mnafahamu mwamvuli? Ehe, na neno kujikinga, kipi kilitangulia? Kujikinga, si ndio? Watu waliona kumbe kuna umuhimu watu tukawa na mwamvuli, tukawa tunajikinga mvua isitupige. Kumbe kuna umuhimu bwana. Kumbe huenda zamani watu walikuwa wanajikinga na hivi. Mtu anaweka hivi anaona mbona inapita. Hakuna haja ya kutafuta kitu kingine kikubwa zaidi. Ndio nikakwambia kati ya wewe na kusudi nani alitangulia? Ehe. Aha, kumbe kati ya wewe na kusudi, kumbe kilichotangulia ni kusudi lako. Kumbe ni lazima utimize. Kumbe Bwana alikuita akakutoa kwa kusudi maalum. Na kumbe usipojua kusudi, hichi kitu si cha ukalia. Kwa mfano mtu akitoka ameenda huko barabarani, akakitumia hivi kwa ajili ya kujikinga jua. Atajikinga, atajikinga. Je, ni kusudi lake? Umenielewa? Kwa watu wataenda kumshangaa, wewe mbona umebeba kichwa? Anasema najikinga jua bwana. Naona jua kali sana. Ah, hii jua bwana. Au mvua inanyesha, unaona ameweka hivi.
Anasema mimi naogopa kuloa bwana. Naambia hiyo sio kazi yake. Ambia wewe mimi najikinga bwana. Je, ni kazi yake? Ni kweli itamzuia kwa sehemu mvua, si ndio? Ndivyo ilivyo wanadamu. Ni kweli unakuta nafanya kitu na nafanikiwa, lakini sio kazi yake iliyoitiwa. Ndivyo ilivyo. Kwa mfano unaweza kukuta mwamvuli mtu amebebea nini? Amebebea maragi. Ndio, mwambie wewe ndugu, kwani mwamvuli anabebea maragi? Sema ndo nabebea hivi maragi. Kwa hiyo ndivyo watu walivyo. Kwa hiyo watu nakuta ameitwa kwa kusudi fulani, ameitwa kwa kusudi fulani, lakini kwa sababu hajui matumizi, ndio maana wanasema mtu ukikuta mtu amechukua labda mwiko au mwiko nini, anatuangia nini? Kalanga. Anatuangia. Unajua hivi ndio kusudi lake. Yeye ndo anafahamu hivyo, hajui matumizi yake. Kwa kuna watu wanafanyia vitu ambavyo hajui nini matumizi yake. Kwa hiyo nikakwambia ni muhimu sana wewe kujua kwamba kumbe wewe hukuletwa hapa duniani kwa bahati mbaya. Kuna kitu ulitumwa ukifanye. Na sasa kuna umuhimu sana wa kujua. Usipojua, mmoja ametuambia hautaweza kufanya vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Mungu alikutuma uje uwe mchungaji, ukapenda kuwa mwalimu. Maana yake hautavifanya vile vitu vingi ambavyo Mungu aliweka ndani yako. Ni kweli kwa sehemu utafanya ile kazi unaofanya, lakini kuna vitu ambavyo wewe ulitumwa na watu ambao Mungu aliwatuma watakao kusaidia katika huduma yako, na malaika ambao Mungu alimtuma atakaye kusaidia. Sasa kwa sababu umeenda kwenye kazi ambayo sio kule, hauna msaidizi. Ndio maana watu wanalia. Kule hauna wa kukusaidia, upo mwenyewe. Kule upo mwenyewe kwa sababu wasaidizi wako wanakusubiri hapa. Na wewe umekimbia hapa, umeenda sehemu nyingine. That's why many people cries. Ndio maana watu wengi wanafanya nini? Wanalia. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu ametoroka kusudi. Wewe kusudi lako ilibidi uwe daktari, lakini kwa sababu mama yako anapenda sana manesi, au anapenda sana anapoona watu wanafundisha, au anapenda anapoona kwamba watu wanafanya kazi fulani ya utendaji, anasema bora uende kwenye utendaji mwanangu, wewe nakuona ni na ndio maana ni vigumu sana wewe mzazi kabla hujamuombea mtoto, ni vigumu sana kumwambia mtoto uwe hivi. Azoezi ulimuomba Bwana kabla ya kuzaliwa. Usianze kumwambia mtoto mimi napenda uwe. Ana kusudi yule. Ana kusudi lake. Muulize Bwana huyu ni nini? Unasema napenda uwe mwalimu kwa sababu mimi sikuwa mwalimu. Wazazi wengi wanasema, aisee mimi sikusoma, mtoto wangu lazima usome. Unajuaje kwamba huyu unachokitaka ndo cha kwake? Yaani vile sikusoma, yaani utasoma wewe mpaka uwe daktari bingwa. Unajuaje yeye daktari bingwa? Huyo sio daktari bingwa, kuna programu yake ambayo alipewa. Tena huenda angesoma asingefika huko, ila ambavyo atasoma atafika mahali ambapo hata wewe hukufika. Naongea na mtu. Kuna umuhimu wa kujua kusudi la kuletwa kwako hapa duniani. Haleluya. Haleluya. Aha. Jambo la kwanza amesema. Jambo la pili, bila kujua kusudi utakosa mwelekeo. Bila kujua kusudi utafanya nini? Bila kujua kusudi utakosa nini? Mwelekeo. Huwezi kufanya kila kitu, wana wa Mungu. Narudia, huwezi kufanya kila kitu. Japo tunayaweza mambo yote, lakini hayo mambo yote utayafanya kwa ubora. Haleluya. Utafanya kile kitu ambacho Bwana alikutuma kwa ubora zaidi. Ndio maana hatuwezi kufanya kila kitu. Yaani huwezi unafanya yani kwa ubora, wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi, hapana. Na ndio maana mtu anakosa mwelekeo kwa sababu anatamani kila kitu. Hivi je, kuona mtu ni kweli tunafanya kukuru kakala, lakini kwa sababu mtu anakuwa hajui cha kufanya, ndio maana anafanya biashara, anafanya biashara, anafanya biashara ili ajue kitu gani kitamweka mjini au hapo mjini. Lakini huwezi ukawa kile unachokiona, kile unachokiona, kile kuna kitu ambacho specific ukimuuliza Bwana atakwambia wewe fanya hichi. Hichi kitakutoa. Si umeelewa eh? Ambacho hicho kitu kifanya wewe, mwingine kiga hatafanikiwa. Kwa sababu kila mtu ana funguo ya mafanikio yake. Umeelewa eh? Kuna mwingine ana funguo ya mafanikio yake, ukifanya unafanikiwa. Twende haraka haraka. Jambo la pili, la tatu, thamani ya kitu. Thamani ya kitu inategemea kusudi lake. Kwa mfano nisikilize, thamani ya kitu inategemea kusudi lake. Kwa mfano pikipiki inabeba watu wangapi? Wawili, watatu, wanne, labda kwa kubanana, si ndio? Baskeli, kusudi la baskeli na kusudi la pikipiki, ipi na thamani? Pikipiki, si ndio? Kusudi la gari na pikipiki, ipi na thamani?
Kusudi la gari na ndege ipi ina thamani? Kwa hiyo kusudi ambalo ulitumwa ndilo litakalokupa thamani. Kile kitu ambacho ulitumwa kukifanya, uzito wake ndio utakaokupa thamani kwenye uso wa dunia. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la kitu ndio inapelekea thamani ya nini? Ya kitu. Haleluya. Kwa hiyo usipofanya kile kitu ambacho ulitumwa, tayari thamani yake inapotea. Kwa mfano, waziri, mbunge na balozi hawa wanatofautiana uthamani kwa sababu ya kusudi. Balozi yeye nyumba kumi, si ndio? Mbunge, waziri, rais, yani kila mtu kusudi ile analolifanya ndilo linalompa uthamani. Naeleweka lakini wapendwa?
Amen.
Aha, jambo la nne, usipojua kusudi utatumika tofauti. Ndio kama nilivyokuambia, mwamvuli wewe unatumia kubebelea. Yaani wewe ulitumwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, tayari umeenda unavua samaki kama Petro. Wewe ulitumwa kwa ajili ya kuja kufundisha shule, tayari umeenda kuvua samaki. Tayari umeondoka kwenye kusudi. Kwa hiyo kila kitu kina kusudi lake. Bwana apewe sifa. Jambo la sita, usipojua kusudi utapoteza uwezo wa kufanya yale uliyotakiwa kuyafanya. Tunamuona Samsoni kwa sababu alipoteza kusudi lake, akatobolewa macho, akaanza kusaga ngano. Na ndio maana likaanza kuchapwa ti, likitikisika hivi basi mashine inazungushwa, ngano zinasaga, watu wanalicheka. Kwa nini? Nilipoteza kusudi. Ukipoteza kusudi utafanya kitu ambacho hukutakiwa kufanya, na utapoteza uwezo wa kufanya kile ambacho ulitakiwa kukifanya. Ninaeleweka? Usipojua kusudi, jambo lingine, hutaweza kuheshimika. Huwezi kuwa mkuu, hutakuwa mtu wa thamani, kwa sababu ukuu wako umetengenezwa katika kusudi. Heshima yako imetengenezwa katika kusudi. Ubora wako umetengenezwa katika kusudi. Haleluya. Heshima yako imetengenezwa katika kusudi. Bwana apewe sifa. Jambo lingine, huwezi kuwa na furaha nje ya kusudi. Huwezi kuwa na furaha nje ya kusudi. Wewe kusudi lako ni hivi na ulipangiwa uolewe na fulani. Unatoka unaolewa na John au unamuoa Asha ambao kupangiwa. Huwezi kuwa na furaha. Anavuta bangi kila siku, analeta wanawake wengine, ameoa mitala, analeta wanaume wengine, hautakuwa na furaha. Sababu uko nje ya kusudi la kwako. Kwa hiyo hakutakuwa na furaha ya aina yoyote. Bwana apewe sifa. Jambo lingine, bila kusudi utashirikiana na kila mtu. Bila kusudi utashirikiana na kila, na ndio maana kila mtu ana kusudi lake. Kwa sababu ya kusudi ndio maana huwezi ukashirikiana na kila mtu. Siku kimuuliza Samueli, Samueli atakwambia mimi sikuwahi kucheza kombolela utotoni. Sikuwahi kufurahia maisha ya utotoni. Atakwambia mimi sijawahi kucheza, kwa sababu kutokana na kusudi lake aliishia kukaa hekaluni maisha yake yote. Ukimuuliza Yohana, Yohana atakwambia mimi miaka yangu yote niliishi tu mapolini, nikiwahubiri watu na nilikuwa nakula nzige tu na asali. Ukimuuliza Elia atakwambia hivyo. Kwa hiyo kutokana na kusudi lako litakupelekea hata maisha ya tofauti na wenzako, kuishi tofauti, kula tofauti. Kuna wengine wanapewa hadi maelekezo ya kula kwamba utakula hichi tu. Kuna mwingine pia wewe hautanyoa hata nywele. Wewe tena mwingine anapewa maelekezo, na kuna wengine anapewa hadi maelekezo ya kuoa. Akwambia wewe unatakiwa kumuoa bikra tu kutokana na kazi yake iliyotumwa. Kwa hiyo kutokana na kusudi litakufanya uwe na maisha tofauti na wenzako. Naeleweka? Hautashirikiana na kila mtu kwa sababu ya kusudi. Kusudi lako kubwa hautaweza kushirikiana na kila mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bila kujua kusudi, nataka nikwambie mwana wa Mungu, hautaweza kujizuia. Kwa hiyo unatakiwa kujua kusudi la kuumbwa kwako. Unatakiwa kujua kile kitu ambacho Bwana amekuitia. Hilo swali limeeleweka? Swali la pili, kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi? Hapa ndo nataka nisimamie. Kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi lao? Why? Why many people they are not accomplished their what? Their calling or their master plan. Their master plan or their purpose.
Their purpose, master plan au purpose. Kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi lao? Niombe mtu anijibu. Kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi lao? Na kwa nini watu wengi wanafanya mambo nje ya kusudi lao? Watu wengi hawafanyi makusudi waliotumwa na Mungu. Kwa nini? Nani aweza katujibu? Kwa nini watu wengi wanafanya mambo nje ya kusudi lao? Kwa nini? Mike, jaribu. Jaribu tuambie. Tuambie. Kwa nini?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu watu wengi hawajui kusudi lao na wengine wanafanya kwa kumtazama mwingine.
Amen. Kuiga.
Amen.
Anasema wengine hawajui na wanaiga. Mwingine? Mwingine. Yes, pelekee dada pa.
Kwa sababu watu wengi hawajamjua Bwana wangali bado hawajamjua Bwana mapema. Hivyo hali hiyo inapelekea kufanya mambo ambayo hayatakiwi.
Pigeni Yesu makofi sana. Mtu anakuja kumjua Bwana na miaka 70. Sio, unaelewa eh? Hamtaki Yesu. Sasa miaka 70 atatimiza kusudi lini? Wewe unakuja kuokoka meno hamna. Ndio unatembea na mkongojo. Jamani watoto wangu. Yaani mkamateni sana huyu Yesu. Msimwache, yani amenisaidia. Amekusaidia, mbona meno una? Au unatembea mkongojo yani. Bwana asifiwe. Kumbe watu wengi hawamjui Yesu mapema. Kumbe tunaona kuna faida ya kumjua Yesu mapema, kwamba utatimiza kusudi lako.
Amen.
Amen. Ehe. Mwingine, kwa nini watu wengi hawatimizi kusudi mapema? Leta mic. Bila shaka wote tutazungumza. Natamani kuona nikisikia sauti za wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hawatimizi kusudi sababu ya udanganyifu wa vitu kadha wa kadha katika dunia. Kwa mfano kitabu cha Mathayo 19 na ule mstari wa 21. Kuna kijana mmoja alimjua Bwana mapema. Alimjua Bwana mapema na akawa na mali, ana utajiri. Akamwendea Yesu akamwambia, nifanye nini ili nikapate kuingia kulisi ufalme wa Mungu? Akamwambia, kauze ulivyo navyo unifuate. Yaani wengi ni hivyo, udanganyifu na kukosa utii. Udanganyifu wa vitu vya kidunia na kukosa utiifu kwa sauti ya Bwana. Amen.
Nasema wengi hawatimizi kusudi kwa sababu ya udanganyifu. Wanakosa utii vitu vya dunia. Alipoambia kauze vyote uje unifuate, ukawape maskini afu uje unifuate. Akasema kama kutimiza kusudi ni kuuza vitu afu nimfuate Yesu. Nana wewe maskini? Mimi nasema yule tajiri akatikisa kichwa kwa jinsi alivyokuwa na mali nyingi sana. Aha, mwingine anasemaje? Rehema anasemaje? Mpe nofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hawatimizi kusudi kwa sababu mioyo yao inakuwa migumu.
Mioyo yao inakuwa migumu.
Amina. Mtu ukimwambia geuka mfate Yesu anakuwa mgumu sana.
Kwa watu wengi hawatimizi kusudi kwa sababu hawataki kumpa Yesu maisha. Mpe Rehema hapo. Washa mic. Fundi mitambo. Fanya kazi yako. Tayari.
Watu wengi hawamjui Mungu kwa sababu
Hawafanyi kusudi lao kwa sababu
watu wengi hawafanyi kusudi lao kwa sababu wametawaliwa na mioyo ya kishetani. Hawataki kumjua Mungu.
Amen. Kumbe ndo anaingia kwenye hoja yangu ya kwanza kwamba vita kutoka kwa shetani na majeshi yake. Vita kutoka kwa shetani na majeshi. Watu wengi sana hawafanyi kusudi la kuumbwa kwao kwa sababu ya vita kutoka kwa shetani na majeshi. Shetani ni mharibifu sana. Akijua ya kwamba wewe Maria uliitwa ufanye kusudi fulani la Mungu, anaanza kukutoa kwenye njia mapema.
Cha kwanza atakachokifanya, anaanza kupambana na ndoa yako. Ungali mtoto tena ungali hujazaliwa. Unamwona huyu kijana, mnaona hajaoa. Shetani alishaanza kupambana na ndoa yake hata hajaoa. Lengo ni kumbadilishia, yaani anabandika bandika wa huyu anampa yule, wa yule anampa huyu. Na kumbuka kila dumu hadi inakuwa na mfuniko wake. Ukichukua kamfuniko ka maji ya kunywa ukaweka kwenye dumu la lita 20, itakuwaje? Tufani. Tufani. Hebu ongea vizuri. Mtumishi anasema tufani. Si atuelewe tufani. Kwa hiyo anachokifanya shetani, anajua si umeokoka. Kwa hiyo anajua mimi ili niweze kufanikiwa huyu, ninampa mume mvuta bangi ili amuondoe kwenye njia ya Bwana. Tumeelewa? Kwa hiyo usiposimama na kuomba na kuhitaji ile kusudi na kuwashirikisha watumishi wa Bwana na kumshirikisha baba yako, sio mzazi, sio baba yako mzazi aliyekuzaa kimwili, baba yako wa kiroho, ukawa thabiti kabisa katika hilo, utaingia chaka. Na uwe mpole kusikiliza. Useme mimi huyu huyu niolewe naye. Yaani huyu huyu, yani tutaishi tu, usilazimishe. Baba yako kwambia huyu achana naye kwanza. Tunavyoona hizi dalili, hapana. Sasa yani nampenda, yani mchungaji, yani unajua huyu ni kasoro tu ndogo ndogo. Kila mtu ana madhaifu. Ukishaanza kuanza kila mtu ana madhaifu, tunakwambia yakauote moto. Baada ya sisi ya muda, sisi tutakaa pembeni kupiga tu miluzi. Hao tunashangilia. Alafu mimi napigilia msumari wa chuma, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mimi nilikuunganisha tu, mimi nilitumika, ila ni Mungu ndiye aliyeunganisha. Kwa tunakwambia wote moto. Wako watu wanalia. Kwa nini? Shetani ni mharibifu. Haleluya. Alafu shetani huyu huyu kwamba unapozaliwa tu tap anaingilia wazazi, wakupeleke kwa waganga, wakupeleke wapi, ili aibe hazina yako. Ndio maana mimi wakati nakuwa nilimwambia mama, mimi nikoje historia yangu? Akasema historia yangu shetani alitaka kuniua mapema. Nilikuwa naumwa kichwa, anasema walimpeleka kwa mganga, kichwa mpaka kikavutwa kabisa, yani nilikuwa na kichwa kinabonyea hivi. Shetani akajua huyu ana hazina, huyu ana hazina, tuue kabisa tuondoe. Nilikuwa nampeleka kwa mama mmoja anaitwa Msamaria, mganga wa kienyeji. Anasema mpaka alikuwa ananiacha kwenye kivuli, niko na hema tu, mdogo na hema tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia una watu wengi hivi, huyu anasimamia historia yake anasema alikuwa njiti. Miezi mingapi? 7. Tufanye. Kwa hiyo ilibidi amue mapema kwamba asifikishe miezi huyu atatusumbua. Kaambia ua. Sasa kwa neema ya Mungu miezi 7 huyu hapo. Na nyinyi hapa mkinipa historia yenu itakuwa ni hatutamaliza muda hapa. Kila mmoja ana historia kwa sababu shetani alijua. Kuna wengine itaka kuwa uende na miaka miwili, shetani akataka kumaliza ile nyama yako. Kwa sababu hatujakupa nafasi ya kushuhudia hapa. Ni hatari. Ukijua useme nguvu za giza na majenti wake wote wanapambana kukuondoa usifanye kusudi ambalo Bwana kwayo alikuita. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yeye huwa anapanga na kupangua. Niliwahi kusikia ushuhuda wa Fumilayo. Ushuhuda wa miaka 990 katika ufalme wa giza. Anasema kuna jamaa mmoja anaitwa Babarora. Kuna waliosikia ushuhuda wengine wapo hapo. Anasema yule mtumishi kabla hajazaliwa miaka mia ngapi, si 300, si mia ngapi, nimesahau ile miaka. Achana na 100, anasema yule ambao waliona nyota yake miaka kadhaa kabla hajazaliwa. Miaka 300 mia. Hey. Yaani kabla hajazaliwa waliona nyota yake, wakamuozesha mke mapema kabisa. Yaani jamaa alipozaliwa alianza huduma akiwa na mwaka 1928, si ndio? 28, 29. Baadaye kanisa likamlazimisha oa, akaoa mwaka 1935, 35 yeye. Alikaa miaka kadhaa bila kuoa. Lakini kanisa likamlazimisha baba oa, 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 akaoa. Kumbe yule anayeoa ndiye yule ambaye aliozeshwa, alifungishwa ndoa miaka mingi iliyopita. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu jamaa alisimama kwenye kusudi, alipenya akaingia mbinguni. Sifa apewe nani? Yesu. Lakini bila hivyo, bila hiyo neema, bila hiyo neema utakufa. Mimi nakwambia Bwana apewe sifa. Kwa hiyo shetani huwa anapanga na kupangua, pa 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 pa, anabadilisha. Bwana apewe sifa.
Amina.
Jambo la pili linafanya watu wengi wasitimize kusudi la kuumbwa kwao, uvivu. Sema uvivu, ulegevu na kutokujituma kwa mtu mwenyewe. Mithali 22:29. Mithali 22:29.
Nasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Mithali sura ya 22 na mstari wa 29.
Mike, mpelekee Mike.
Neno la Bwana inasema.
Je,
wamuona mtu mwenye bidii?
Wamuona mtu mwenye bidii?
Simame.
Je,
wamuona mtu mwenye bidii?
Wamuona mtu mwenye bidii Katika kazi zake?
katika kazi zake? Huyu atasimama mbele ya wafalme.
Huyu atasimama mbele za wafalme.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Aha. Mtu mwenye bidii, kaeni. Mtu mwenye bidii huwezi ukamkuta yuko na watu wa ovyo ovyo, wavuta bangi wasio na maana. Utakuta mtu amekaa na watu waheshimiwa. Kwanza yeye mwenyewe anaheshimika, ajalisha ana umri mdogo, ana umri mkubwa. Niwaambie binti zangu, tengenezeni value yenu, thamani yenu. Yaani hata mzazi anapozungumza na anasema huyu saizi thamani yake imepanda. Thamani yake inafanya nini? Unapoendelea kumng'ang'ania Yesu, thamani yako inapanda. Unakuwa na value kubwa. Wewe sikiliza, siku moja pale unamwambia mama yako, Bwana ananiambia kesho usipofanya 1 2 3 mguu wako utavunjika. Bwana ameniambia. Alafu mama yako kakaida kavunja mguu. Hajakufuata. Mwanangu, kuna nini? Kuna si nikwambie mama. Kiburi tu mama yangu kunisikiliza. Niombee mguu, afu naugusa mguu narudi. Atakuheshimu, atakuheshimu. Atakuheshimu, atakuheshimu. Lazima kuheshimu. Pandisha thamani. Ndio maana nasema mtu mwenye bidii hatakaa pamoja na watu wasio na cheo. Mithali 20:29, Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao, bali fahari ya mzee ni kichwa chenye nini? Chenye mvi. Kumbe kijana fahari yake ni nguvu zake. Jana nikakwambia kila mtu ana wiring yake, lakini hauwezi ukatimiza kusudi lako wewe kama wewe bila kuwa na bidii. Bila kuwa na nini? Na bidii. Bwana apewe sifa. Bidii ndio inayokufanya wewe utimize kusudi lako. Haijalishi ni dogo au ni kubwa. Unaweza kusema mimi kusudi langu ni dogo kwa sitafanya bidii. Hiyo hiyo kusudi ulichokipewa bila bidii yako hutakitimiza, kwa sababu kulingana na Mungu alivyokuumba, bidii yako ndio itakayokufanya ukitimize hicho. Hata kama kwako ni kidogo, kwako ni kidogo, kwako ndio kikubwa. Yaani kwako sio kidogo. Yaani ukipewa mji wa Mkili kwako sio kidogo. Umenielewa eh? Yaani kwako ni kikubwa. Ili utimize unahitaji nini? Bidii. Unanielewa mwana wa Mungu?
Amen.
Kwa mfano mnasomaga habari za talanta, si ndio? Mwingine alipewa talanta 5, mwingine talanta 2, mwingine talanta 1. Hivi yule wa talanta 1 nafikiri kwake ilikuwa ni ndogo. Hey, ilikuwa ni mziki. Na Biblia inasema alipoona akasema ngoja nikaifukie chini imenishinda hii. Nije nimkabidhi hiyo yake. Mimi upumbavu sitaki. Baadaye alipokuwa wenzake wanatoa hesabu akasema, Bwana tazama nimekuletea iliyo yako kwa sababu nalijua wewe mtu mgumu, unavuna usipopanda, unakusanya usipotawanya. Akamwambia, wewe mtumwa mlegevu mpumbavu, ulijua ya kwamba ninakusanya nisipo, ninavuna nisipo, kwa nini usingewapa watu hao riba? Mkamateni huyu, fungeni, tupa kwenye giza, huko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa hiyo kumbe kusudi linahitaji bidii. Linahitaji nini? Linahitaji nini?
Bidii.
Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 9:25 na kuendelea, anasema washindao katika michezo. Tusomee pale. Kujilinda.
Nasoma katika jina la Yesu.
Aha.
Kitabu ni cha Wakorintho.
Aha.
Sura ya 9 mstari wa 20,
25, 24, 25, 26, 27.
25, 26 na 27. Na kila ashindanaye katika michezo,
Na kila ashindaye katika michezo
hujizuia katika yote.
Hujizuia katika yote.
Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo.
Aha.
Bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
Bali sisi tupokee taji isiyoharibika.
26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo.
Si kama sitaye.
Si kama sitaye.
Napigana ngumi vivyo hivyo.
Napigana ngumi vivyo hivyo.
Si kama pigaye hewa.
Si kama pigaye hewa.
27. Bali na
Bali Na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuhubiri wengine.
na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuhubiri wengine mwenyewe niwe mtu
Nisikize nikupe siri. Sema amen. Paulo ametupa siri ambayo watu wengi hawajui. Ndio maana Yesu anasema katika Yohana sura ya 4 na mstari wa 34, chakula changu ndicho hichi, niyafanye mapenzi ya Baba yangu na kumaliza kazi yake yeye aliyenipeleka. Kumbe kuna kufanya kazi usimalize. Kuna watu wanafanya kazi hawamalizi, na kuna watu wanafanya kazi wanaimaliza. Kumbe unaweza ukaanza ukaishia njiani, na unaweza ukaanza ukamaliza. Lakini anachotuambia Paulo katika kusudi kuna mambo mawili. Kuna mambo mangapi? Jambo la kwanza kwenye kusudi, kuna kufanya kusudi ambalo umetumwa, na kuna kufanya kwa ajili yako mwenyewe. Kuna kufanya ili utimize kusudi, lakini kuna kufanya kwa ajili ya wewe kwenda mbinguni. Kumbe unaweza ukafanya kusudi kabisa ukafanya 100% na mbingu ikakukataa kwamba sikujui. Wako watumishi wa kina Branham walifanya makusudi yao kwa viwango vikubwa sana. Wakina Sulemani viwango vikubwa sana kumjengea Bwana hekalu. Moja kati ya kusudi alilopewa Sulemani ni kujenga hekalu. Mungu akamwambia Daudi, wewe hutanijengea kwa sababu mikono yako imejawa na damu, ila mtoto wako atanijengea. Lakini ukiambia Sulemani, Sulemani mwenyewe ameshindwa kwenda, ila kusudi alitimiza. Kina Branham alikuwa anashusha hadi moto. Timiza kusudi. Unanielewa? Kumbe unaweza ukatimiza kusudi ukaikosa mbingu. Mwambie jirani yako, unaweza ukatimiza kusudi ukaikosa mbingu. Kwa hiyo uwe makini na mambo mawili: kutimiza kusudi na kuokoa roho yako. Na ndio maana sasa hapa, ili uweze kutimiza kusudi na kuokoa roho yako, kinachohitajika ni nini? Ni bidii. Kipimo cha chini sana, kipimo cha kawaida kwa mtu kuomba kwa siku ni masaa mangapi? 3. Kila mwamini anayetaka ulinzi kamili, maisha kamili ndani ya wokovu, anatakiwa kuomba masaa mangapi? 3. Wangapi mnaomba masaa 3 humu? Nataka wenyeji niwaone wenyeji. Kwa siku mnajitahidi mnaomba masaa 3. Wangapi wanaomba saa 1 kwa siku? Wangapi wanaomba masaa 2 kwa siku? Nusu saa. Nusu saa kwa siku. Lazima mkili wagaragaze. Lazima mkili wagaragaze. Tukiwapeleka Mbinga kwa staili ile pale, watawafukuza kabisa, mkajenge mapolini. Watawaambia kwanza hamtaki kukaa hapa, mnatupigia kelele, mkajenge mapolini. Hamjakosea sana. Nisikizeni wana wa Mungu. Nisikizeni. Kipimo cha kawaida. Na ndio maana hapa nimejisahau, sijawapa maelekezo muda mrefu. Mbinga wanafahamu kwamba hakikisha kila mtu naomba zaidi ya masaa hayo. Yaani ukishindwa ni kono na ikamata masaa 2 na kuendelea. Yaani hapo umeshindwa hiyo siku umebanwa sana, masaa 2 na kuendelea. Na haya masaa tunayafanyaje? Haya masaa ni rahisi sana. Siku inaanzia saa 6. Siku inaanzia saa ngapi? Saa 6 usiku mpaka saa 6 hapo. Unashindwa kuomba masaa 3? Kabisa umeamka pale ukapiga labda lisali moja mfano. Mchana ukapiga saa 1, jioni saa 1. Unashindwa masaa 3? Eti wana wa Mungu. Tusilale sana. Tunahitaji sana mapambano. Ili kanisa hili nyinyi mnaweza wa kujenga pamoja na ujana wenu na ubinti wenu. Sema amen. Mnaweza wa kujenga na kupiga bati. Sio kwamba hamna hela. Mnapomwita Bwana, Bwana mwenyewe atakuja na Mercedes Benz, analeta milioni 50 hapa na kufumuliwa bonge la jengo hapa. Unaelewa ninachokwambia? Sasa kusema mbona sisi ni vijana hatuna hela? Piga goti mwambie Bwana tunakulilia. Mnaweka maombi ya agano. Katibu unatumia staili ya maombi ambayo mnaomba pale, unawatumia huku kwamba maombi yanatakiwa kuwa hivi na hivi na hivi. Kuna kitu kinaitwa maombi ya agano. Mnakubaliana kwamba tutaomba ndani ya wiki moja, tutakuwa tunaanzia saa 10 mpaka saa 11:30 kwa siku hiyo wiki moja, na sikose hata mmoja. Tunaombea nini? Tunaombea ujenzi wa kanisa. Baada ya muda utashangaa unapigiwa simu, Peter au nani, mtumishi wa Bwana, Bwana amenituma nilete bati. Ndio, Bwana anatoa maelekezo. Bati na bando 3 hapa. Bwana amenituma nilete bati kwako, nasikia ameniambia mna kanisa.
Anameniambia mna kanisa mnajenga, tayari mnaletewa bati. Bwana amenituma nilete sementi. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi ndo iko hivyo. Sisi mimi nakaaga napigiwa simu, mtumishi wa Bwana, nachangia fedha yangu ya ujenzi. Mtu anachangia 700,000. Anachangia hela ya ujenzi. Simjui, simfahamu. Napigiwa tu simu, mtumishi wa Mungu, mimi nakufuatilia, niko labda nchi fulani na nachangia fedha yangu ya ujenzi. Wewe jiulize Peter, unafahamu washirika wa pale Mbinga, uchumi wao na hela yao, tungeweza kabisa kununua uwanja wa milioni 7 na kuendelea, pamoja na kuanza kufurumusha jengo kubwa kama lile, tungeweza? Singeweza. Huyu anafahamu wakati napambana ile kujenga, huyu alikuja kajenga. Alijua wakati wanachimba choo na nini na nini tunapambana. Huyu anajua. Kwa kuna vitu ambavyo kwa ukitumia akili hauwezi. Tunalialia kwa sababu hatutaki kumwendea mfalme wa wafalme. Ndio maana tunalialia. Wewe hapo ulipo ni wa kuamuru. Wewe hapo ulipo ambao umekaa unasikiza neno la Mungu, wewe inapofika wakati wa kuwa wewe, sitaki kuanze kulialia, ni kuamuru kwamba Baba, namtaka wa kufanana na mimi kuanzia leo katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umekaa unasikiliza, umeanza muda mrefu. Kwa kuna vitu ambavyo wana wa Mungu tunahitaji tuwe na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Unapoomba na kuweka ratiba yako kwamba mimi nitaomba. Jambo lingine iko hivyo, wana wa Mungu, watu wengi tunafanya maombi ni kama extra, ni kama kitu cha ziada, kama kitu cha nini? Ziada, kwamba utakapofanya kazi wewe umechoka, we ndio unaenda kuomba. Haleluya. Mimi mchungaji anafahamu kwamba na ratiba fulani hivi huwa naomba mchana na muda wangu naomba, usiku naomba. Kwa hiyo ikifika muda wangu labda mchana saa fulani, na kuna siku ambazo ratiba yangu inavurugika kwa sababu ya ratiba ya ibada na mambo mengine. Lakini siku ambazo sio ratiba ya ibada, kuna saa ile lazima niombe. Kuna masaa ile labda lazima niombe. Kwa lazima niingie labda saa 6 mpaka saa 7 lazima niombe. Saa 9 mpaka saa 10 lazima, usiku lazima niombe. Kwa hiyo unakuta kisha fika tu tip, hata kama mtu atagonga kingingi, tumishi sintatoka mpaka nitimize huo muda. Ashukuriwe Mungu na yeye ameiga, ameanza hayo masaa na yatandika. Na anakuja muda umefika maombi anaenda. Lazima uwe na nidhamu ya kutenga muda kwa ajili ya Bwana. Usubiri unafanya kazi ukimaliza ndio unaingia. Oh baba baba baba, uko na usingizi umechoka. Baba nilale tu. Yesu ananijua. Oh unanifahamu. Unalala. Watashindwa kukukaba. Watashindwa kuiba uchumi wako. Watashindwa kuiba ndoa yako. Watashindwa kuiba mali yako. Baba yako atashindwa kusogea sogea. Mama yako atashindwa kutukana. Kwa sababu unaomba kama extra. Lakini unapokuwa na muda, nataka nikwambie, shetani anainua mikono. Sisi tumefika pale tunapokaa, tutakapoondoka kuna wachawi watawaambia. Jana wakati tunaomba, mchungaji alikuwa amelala, akasema nikawa ninaoneshwa wachawi wanavyokimbia, wanawake wa kichawi wanakimbia, wanapigwa. Tukawa tunatandika mateke, tunapiga, tunawapiga. Wakawa wanapigwa, baadaye ndo akaamka naye akaanza kuomba. Nikamwambia ulikuwa unaonyeshwa katika ulimwengu wa roho nini kinaendelea. Pale tunatandika kweli. Tukianza saa 7 tunaikamata saa 11 muda mwingine. Tukianza saa 8 tunaikamata saa 11. Tukianza saa 7 tunaikamata saa 10. Ni masaa matatu mfululizo mambo yanatandikwa. Huyu hapa ni shahidi. Masaa ngapi mtumishi? Matatu watu wanatandikwa. Haleluya. Kwa hiyo shangaa atakapoondoka sema I say hawa watu kwanza wataambia alikuwa anatupigia kelele, ni kelele kweli, ni fujo kweli. Yaani ukisema amen, viungo vyote vinauma. Kwa muda mwingine nikisema amen, nikinyosha mkono, mkono unauma. Mama huyo ananijua anasema, si kwa sababu mlikuwa mnapiga ngumi. Nikamwambia yeye ni kweli. Anakuta vinauma. Ngumi inatandikwa kweli. Yaani ikimkuta mtu kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya ikamkuta mtu, anaweza kalia. Ukitukuta tunaomba unaweza kusema, mchungaji anapiga mateke hivi. Wewe subiri, ukikuta kwenye anga tunashambulia ufalme wa giza. Muda mwingine na visu vinatumika. Nyundo zinatumika. Kipatisha nyundo na ikamata nyundo na bonda. Kibatisha na tandika, unakanyaga. Utumbo wa watu unadaiwa, nadai utumbo wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtumishi ana staili fulani anasema wale ambao hataki mimi ni watawale na waleteni hapa ni wachinjwe mbele zangu. Anasema waleteni hapa wachinjwe mbele zangu. Kwa hiyo anachinja watu, wanachinjwa watu mbele zake. Kwa sababu hawataka watawale, kwa anataka atawale na wenyewe wataki.
Sema leteni wachinje. Kwa hiyo staili ya kujituma inamfanya mtu atimize kusudi lake. Mbinga kwa kiasi fulani watu wamekuwa wakiomba, kwa sababu tumekuwa na maombi mfululizo na watu wamezoea kuomba. Haleluya. Kumekuwa na maombi ya agano. Kuna maombi ya agano alianza mwezi wa kwanza tarehe 10 amemaliza mwezi wa pili. Wengine wakawa na maombi ya agano usiku, wanakutana usiku kila siku saa 6 mpaka saa 9. Saa 6 mpaka saa 9 kila siku wanasifu Mungu, wanaomba, wanasifu Mungu, wanaomba, wanasifu Mungu, wanaomba. Nataka nikwambie, mkiwa na mfululizo wa miezi hii miwili, huu mji huu unatikiswa. Watu hawa wawili, wachawi wote wanasema hapana. Wawili tu, watatu, wanne, mkao na maombi ya agano mnaomba, wanawakimbia. Haleluya. Maombi hayo ya kujituma. Haleluya. Inawezekana. Yaani mnapoingia kwenye maombi hakuna cha sali ya mitume, hakuna cha kujiangalia tena. Mna hali nzuri mnakaa, sisi kule kuna vumbi lakini watu wanakaa pale. Unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu tunasimama kwa zamu yetu, umetuamini Bwana, tungali vijana, ili tusimamishe kanisa, ili mkili tufahamu. Unaanza kuomba huku mezama, mkiingia kwenye maombi ya kushambulia ni kushambulia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa nishaacha kupiga piga, huwa najisahau nikawa napiga, kumbe ni turubai, nikatoboa toboa turubai madhabahuni. Sasa nikashangaa turubai imetoboka. Kwa hiyo ndio maana huwa naangalia sipigi humu kwenye ukuta ukuta. Toboa mpaka maturubai, piga turubai inatoboka. Piga huku nafanya hivi. Kwa hiyo ni hatari. Haleluya wana wa Mungu. Kumbe lazima uwe na ratiba ya maombi. Ratiba ya nini? Maombi. Haiwezekani wewe kijana, Bibi nasema una nini wewe ulalae? Mke huna, mme huna, unalala. Fedha huna, unalala. Hata simu ya smartphone hauna. Hata kasimu ka kitochi hauna. Unalala kutaka nini? Umepata nini kwenye hii dunia? Naongea na vijana hapa. Mmepata nini kwenye hii dunia mpaka mnalala? Kuna kitu mnacho? Haleluya. Sio kwamba nawasema ndio iwaingie vizuri, ndio style yangu ya kuhubiri. Najua Nyasa mnifahamu. Ndio style ya kuhubiri hii. Bwana asifiwe. Nikisema kila mmoja atoe 10,000 hapa hamtatoa. Sisi bado ni watoto, hakuna cha utoto. Shikilia kwenye maombi, baada ya muda utaivisha. Baada ya muda nataka nikwambie watu wataanza kusema I say, huyu binti miaka 5 iliyopita hakuwa hivi, amekuwa tegemezi. Kwa nini? Katika ulimwengu wa leo unavokamata mamlaka yako, unavokamata na kumiliki, unapata value yake inapanda, heshima yake inapanda, thamani yake inapopanda ndipo mafanikio yako yanapanda. Kwa hiyo unapanga wewe ratiba kwamba mimi nitaomba usiku saa 1 au masaa 2, mchana nitaomba saa 1, alafu nusu saa nitasoma neno. Unapojipangia hivyo, baada ya muda unavozoea hiyo ratiba, ndio mafanikio yako yanavokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unajipangia mwenyewe. Kuanzia sasa, nani ataenda kujipangia ratiba ya maombi? Nani atajipangia ratiba ya maombi? Na utaomba kwa uaminifu. Kuna wanafunzi fulani nikiwa Kigoma, nikawa ninawaelekeza namna ya kuomba. Nikamwambia unaamka usiku unaanza kulalamika, kupiga pale majeshi, unaanza baada ya muda wale wanafunzi wadogo wadogo vifomwani vikaanza navyo kuomba, wengine wakaanza kuamka usiku wanaomba. Nikamwambia wewe hapo ulipo unahitaji masomo yako faulu, alafu nalala. Kule shuleni kuna maagent, kuna mawakala wanafunzi. Kule shuleni kuna mawakala walimu. Huku mtaani kuna mawakala wazazi, ndugu ambao hawataki usome. Wengine ni ndugu zako lakini wachao hawataki usome ufanikiwe. Alafu unalala saa 2 mpaka saa 2. Unafikiri utatoboa hapo? Hautatoboa. Kumbe wewe unatakiwa unaamka mapema kabisa, unaanza kudai haki yako katika ulimwengu wa roho. Nadai haki yangu, nadai haki yangu katika ulimwengu wa roho, nadai mafanikio yangu, nadai, nadai, nadai katika ulimwengu wa roho. Shetani achia, achia ibilisi, achia, achia. Unavyoendelea kudai, wanaendelea kuachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia, vifungo vinaachia. Haleluya. Sio unakaa unaomba nusu saa, nusu saa hutakiwi kuomba wewe. Nusu saa hutakiwi kuomba wewe. Yaani hata kama huwezi kuomba mfululizo, unaanza mdogo mdogo kwanza, unaweza kuomba nusu saa ya kwanza, kama huwezi unachoka. Na baada ya muda tena unaomba nusu saa, baada ya muda tena unaomba nusu saa, baada ya muda tena unaomba nusu saa, baada ya muda tena unaomba nusu saa. Unashangaa masaa mawili matatu umeyatimiza. Haleluya.
Viwango vikubwa zaidi utashangaa baada ya matatu naelekea manne, kwa sababu unavyoendelea kuomba ndivyo unavyoendelea kutamani. Ufalme wa Mungu kwa hivyo, kama unavyoendelea kuonja, unaendelea uendelee kupata tena, utakavyoishia saa moja, siku nyingine utatamani mawili, matatu, manne, matano. Siku nyingine utashangaa unatamani 6 kwa siku. Kwa nini? Kwa mfano kama usiku umeomba masaa 3, mchana ukaomba masaa 3, yako mangapi? 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta umeyakamata masaa 6. Mimi kuna mwingine muda mwingine nakamata masaa 6. Sababu nakuta naomba mchana, naomba usiku, nakamata masaa 6. Hapo hujasoma neno, kuna na muda wa neno. Ni kujituma. Bila kujituma hautaweza kufanikiwa kwa sababu ni shughuli. Mnavyojua maombi ni vita. Ndio maana usipokuwa nayo utashangaa unapoanza kwa Baba katika jina la Yesu mia. Baba katika jina mia haya. Kwa nini? Kwa sababu hujajua namna ya kufunga mlango unapoomba. Ingia kwenye chumba chako cha siri ambao ni moyo. Kule ndo unafunga moyo wako kwamba sasa saa hizi naingia kuomba. Nisipomaliza nusu saa sitoki hapa. Unaanza kuomba. Kwa usipokuwa na bidii ukaendelea kuwa mlegevu, hautafanya nini? Hautaomba. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo lazima uendelee kujikana na kujituma mbele za Bwana ili uweze kufanikiwa katika maombi. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 5.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 5. Biblia inasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya uhubiri.
Bali wewe uwe na kiasi Hiyo ni Timotheo ngapi ndugu?
Sura ya 4.
Sura ya pili mstari wa 4. Sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4.
Nasoma kwa jina la Bwana. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4.
Unasemaje?
Biblia inasema, hakuna apigaye vita, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Hakuna apigaye vita. Ndio.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Mmenielewa mpaka hapo? Hakuna mtu aliyewekewa kuwa aliyeenda kwenye vita au anaenda kwenye vita au askari aliyeandikiwa kwenda kwenye vita anaenda vitani alafu pia anaendelea na shughuli za dunia. Hayupo. Ndio maana tunaona maaskari wengi wako makambini. Maaskari wengi wapo wapi? Makambini, kwa sababu lengo lao ni kwenye vita. Ndio maana akasema hata kwenye michezo hakuna mtu anayecheza akapewa taji asiposhinda, tena kushinda kwa halali. Waliokuwa wanafuatia mipira wanajua unaweza ukashinda umeshika mkono afu na kuingiza hivi goli, utapewa taji. Sasa umeingiza kwa mkono, kwa maana lile sio goli halali. Au umefika pale kipa unamkanyaga mtu unamvunja, hautapewa taji kwa sababu hujashinda kwa halali. So ili uweze kupewa taji unashinda kwa nini? Kwa halali. Kwa hiyo unajitenga. Kama wanamichezo wanajitenga. Wanamichezo walikuwa na kawaida ya kujitenga. Unakuta wanalala kambi, si ndio? Mliwahi kusikia sema jamani tunaenda kambi. Sasa kumbe na nyinyi mnatakiwa kujitenga, kwamba kuna siku mnatenga, jamani Jumamosi kuanzia saa 6 tunakutana kanisani, tunamlilia Mungu mpaka saa 12. Tunajitenga, tunamlilia Mungu kwa jambo hili. Ndio, mwenzenu anapitia changamoto, unasema jamani tunambeba, tunaenda kulia Mungu kwa sababu yake. Baada ya muda Mungu anaanza kuwaheshimisha. Mungu anaanza kutenda mambo makuu kupitia nyinyi. Kwa nini? Mmekubali kabisa kutojitia katika shughuli za nini? Za dunia. Haiwezekani unakuwa wewe mlokole umeokoka lakini bado na mipira unaipenda. Mlokole umeokoka bado ma TV, masinema, manini unayapenda. Mlokole umeokoka bado na unapenda na vioda, na unacheza vioda, miganda, na huku umeokoka. Nataka nikwambie hautaweza kuomba. Haleluya. Ili uweze kufanikiwa katika maisha ya maombi lazima ukubali kujitenga na shughuli za nini? Za dunia. Kisha jitenga na shughuli za dunia ndio mafanikio yako yanafanya nini? Yanakuja. Bwana apewe sifa. Na jambo lingine nimekuambia kwamba ulegevu, uvivu na uzembe wa kutokutii neno la Mungu ndio kunafanya watu wasitimize kusudi Lao. Jambo la tatu ni kukosa utii wa neno la Mungu. Watu wengi hawatii neno la Mungu. Watu wengi hawatii neno la Mungu, ndio maana hawatimii makusudi yao. Unaposhindwa kulitii neno la Mungu, Mungu anaachilia adhabu juu yako, anaachilia makosa juu yako. Kwa nini? Kwa sababu hujakubali kulitii neno la Mungu. Unapokataa kulitii neno la Mungu, Mungu anaachilia adhabu. Anaachilia nini? Mapigo kwa ajili yako. Haleluya kanisa. Kuanzia sasa mtaanza kuomba.
Amen.
Mtaanza kuomba masaa kuanzia 2 na kuendelea. Wangapi mtakutana hapa kulalama? Mtapatana Noves, mnapatana Maria kwamba twende sasa hivi tukaombe mpaka tumalize saa. Mmekubali hilo kwamba mnasema sasa jamani, weekend hii mimi na wewe ibada tunaanza ngapi? Tunaanza saa 10. Sasa sisi tutawahi kwa muda wiki moja tu, tunakutana saa 8 mpaka saa 9. Tuombe nini? Mnaorodhesha, tuombea 1 2 3. Nataka niwaambie mtatendewa.
Amen.
Na wakati mwingine hatujafundisha hapa semina ya ukombozi. Kuna vitu vingi sana, ukombozi ni kila siku. Watu wengi wamefungwa kwa sababu ya familia. Baba tu ana mitala. Baba tu ni mzinzi, mama ni mzinzi, mama yupo kwenye mitala. Hauko salama. Unahitaji kuendelea na maombi ya ukombozi. Unahitaji kulalama mbele za Bwana. Usipofanya hivi hautaweza kuchomoka na kutoka kwenye hivyo vifungo. Kuna somo nimetoka kufundisha juzi la kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoathiri wanadamu, si ndio? Nisema jambo moja ni laana kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe, mapigo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Nikasema watu wengi sana, toka nilifundisha Mbinga juzi, nimelikumbuka saizi, watu wengi sana wanaadhibiwa kwa sababu tena na Mungu mwenyewe, alafu wanaendelea kuomba, nakemea, nakemea mapepo, kumbe yeye ni adhabu iliyotoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu wazazi walikuwa wanaabudu sanamu, wahenga walikuwa wanaabudu sanamu. Haleluya! Watu walikuwa wanaabudu sanamu. Watu walikuwa, kwa mfano, kuta baba mama mshirikina, mtoto hauko salama, utaendelea kwenye wokovu. Nakwambia kuna mtu mmoja alikuwa anaelekea kusherekea miaka yake 50 ya uchungaji. Siku ya mwisho akakutana kwenye chumba chake amelala na kibinti kidogo kanisa, kwenye ofisi yake. Shetani alivyo ajabu, mchungaji alivyoingia, alivyochungulia hivi akakuta show ambayo haina malipo. Baada ya kumstiri mume wake, Johnny muone baba yenu jamani, baba yenu. Kumbe ndivyo alivyo baba Johnny. Shetani sana anataka kuaibisha ili atibue mchanga, mchanga uingize kwenye kitumbua. Watu wakusanyika, hey, hey. Ndio kisha fumwa amefumwa. Hey, hey, hey. Ndo hivi imeshaharibika, ndo imeshatoka. Umeelewa? Kumbe alikuwa na kitu kinaitwa family spirit. Kuna laana ya familia ilikuwa inaitwa blood chain au family chain au family curse, family yokes, ni za familia ambazo umefungwa. Hata kama ukienda wapi umefungwa, ni lini na familia, kwamba walishaenda wazazi wakasema sisi na watoto wetu tunaolewa na majini mahaba. Watoto wa kiume wataolewa na majini mahaba, watoto wa kike watoto wa kiume wataoa majini mahaba na watoto wa kike wataolewa. Ndio maana ukuta zile ndoto baada ya muda zinaacha zinakucha. Kumbe ulishakabidhiwa, familia imekabidhiwa, hata hujui. Haleluya. Ndio maana watu wengi sana wanapokumbana na hizo ndoto, wengi kama hajaolewa atashindwa kuoa. Ashindwa kuoa, kama hajaolewa atashindwa kuolewa, zinapambana kwamba wewe ni wa kwetu. Ndio maana kuta familia nyingi wengine hawaolewi. Wanashakuzaa nyumbani. Kwa nini? Ni marufuku. Niliwahi kufundisha kitabu kimoja kinaitwa The Concubine. Kitabu hicho sekondari. Kile kitabu kinaeleza dada mmoja ambaye yeye alikuwa haolewi kwa sababu alikuwa ameolewa na Sea King ambao ni malkia wa nini anaitwa Sea Queen, Sea King yule ambao ni tuseme mume wa bahari. Si umeelewa? Kwa hiyo alikuwa akiolewa na mwanaume anakufa, alioa na mwanaume anakufa. Kumbe hujui shida ni nini, kumbe huyu alishaoa. Kwa hiyo unashangaa mtu, kwa nini familia haiolewi? Kumbe alishaozeshwa na mume wa bahari. Na nyinyi mko hapa karibu na hili ziwa. Hapo huwezi ukakwepa. Hapa bila maombi hapa utoboi. Ambao mnatembea nje nje, watu wanatembea uchi hapa hapa. Kitembea baba mwenyewe amekuonyesha tumbo lake uchi nini na mnaona hivi. Hamwezi kuchomoka bila maombi. Hamwezi. Ndio watu waambia jamani, marufuku msioge kule bila nguo. Siende kule nayo kaoga bila nguo. Tukaambia ogeni na nguo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo bila kuomba hauchomoki.
Walishakuozesha kule, ndio maana kuta familia nyingi zinapata tabu. Kama umeoa au umeolewa, unashangaa unapata shida, huwezi ukapata hamu kwa mke wako au kwa mume wako. Unaondoa ile. Ukiona watu wengine unaona watu wengine ndo wazuri kuliko mume wako au mke wako. Kwani kwa sababu umeolewa. Usipong'ang'ana na kukataa, ni issue ya muda tu. Ndio maana unashangaa mtu fulani baada ya miaka miwili ameanguka. Japo alikuwa anasema siwezi kuanguka, siwezi kuanguka, lakini ameanguka siku usioidhani, mpaka unashangaa. Kwa nini? Laana ya familia, nila za familia, minyororo ya familia, maagano ya kwenye damu. Unanielewa rafiki? Kwa hiyo hivyo vitu sio vya kuletea mzaha. Tumetoka kwenye familia zilizoharibika, broken family. Nani ametoka kwa baba yake na mama yake wameokoka? Hapa nyosha mkono. Ambao wewe umezaliwa baba yako na mama yako wameokoka. Ni wewe? Kumbe unapiga mdudu. Ambaye ametoka kwa baba yake na mama yake wameokoka ni nani? Nyosha mkono. Kama hakuna, mko hatarini. Sio mchezo. Ustahili kuomba nusu saa. Nove, ustahili kuomba nusu saa. Natakiwa kuongeza mapambano kwamba nipo kwenye vita. Ifike wakati mwingine unafunga na kanga kiunoni, unasema leo ni leo, lazima kieleweke. Haleluya. Kanyaga kanyaga kila mahali, kanyaga kanyaga, vumbua vumbua, mpaka mizimu ya ukoo iseme kwa kweli huyu binti amekataa.
Amen.
Hataki tuendelee kumng'ang'ania, tumwache aondoke. Naambia msiponiacha siachi fujo, na naendelea na vurugu mpaka mniachie. Tashangaa baada ya muda kabibi kenu ka ukoo kanaanza kufuatilia fuatilia. Wewe sasa hizi unajidai siku hizi wewe. Unajifanya umekua eh? Unaambia bibi mimi sijakuwa. Unajifanya umekua eh? Unajifanya umekua, unaambia bibi kwani nini? Kwani ni kumbe hujui? Ungekume juu unaambia kana kwambia hivi unakamata leo unasema naendelea kukaza. Kanaongea unanena tu kwa lugha, naendelea kukaza, naendelea kukaza na kukamata wewe, nakamata miguu yako. Baadaye wanaanza kukutenga. Huyu tumwache anajidai, alifanya ameokoka, tumtenge kwenye ukoo, tumtenge kabisa, asiwe kwenye ukoo. Tunaambia nitengeni. Kwanza nishajitenga muda. Mimi sio ukoo wenu, baba yangu na mama yangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulishika. Full stop. Kataa kwenye maombi, waambia mimi sio ukoo wa kina Sindingo, mimi sio ukoo wa kina Kabaka, mimi sio ukoo wa kina Makaka, mimi ukoo wangu ni wa Ibrahimu, mimi nakataa ukoo wenu. Kwanza mimi sipo. Waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi nilizaliwa tu katika mwili katika kijiji hiki cha Mkiri, ila mimi sio wa Mkiri. Mimi ni wa mbinguni. Niacheni watu wa Mkiri. Na waponda vichwa vyenu, naangamiza matumbo yenu, hamna mamlaka ya kunimiliki. Unakataa. Majini maabu nakataa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta walikabidhi familia hivyo, lakini pia walikabidhi familia kwamba familia zetu wawe maskini wote. Familia zetu wafe wakiwa na umri wa miaka 50 wafe. Ndio maana unashangaa baba yako alikufa na muda au mama yako au mtu mwingine. Kwa hiyo mnapofikia ule umri lazima mfe. Usipoomba hata kama umeokoka, ikifika ule umri na utakufa. Ni agano. Baba Lucifer, watoto wetu wote wasiwe matajiri. Mtakuwa hivyo maskini. Watu wa aina moja. Watoto wetu wasisome shule. Unafika una akili kabisa, unafika tu form ngapi? Akili bwana, ngoja nirudi nyumbani. Yaani kinakuja cha kuchukia shule unaacha. Kwa nini? Walishasema wasisome shule au wazalie nyumbani. Unapofika form 3 form 4 nashangaa tu kakaka fulani kanakuja siku moja tu kanakupa mimba. Unazaa nyumbani, utimize agano. Utimize nini? Agano kwamba lazima uzalie nyumbani. Usipokataa itakutokea. Kwa hiyo watu hawatimizi makusudi kwa sababu ya kukosa utii. Unapokosa utii, Mungu mwenyewe ana ruhusu ya kuadhibu ya kupate ili uweze kuangamizwa, kwa sababu wazazi na wahenga walifanya. Na Biblia inasema mimi Mungu napatiliza maovu ya wazazi wao kwa watoto wa kizazi cha tatu na cha ngapi? Na cha nne cha wanichukiao. Kizazi kimoja ni miaka 100, vizazi vinne ni miaka 400. Sasa miaka 400 jiulize, mababu zako walishakufa muda mrefu, waliagana wakasema sisi tunataka ukoo wetu, watoto wetu wote wawe wachawi. Kumbe wewe ni mchawi bila kujua, ni mshirikina na unawanga. Hapo ulipo unashangaa, hivi mtumishi, mimi ni mchawi. Wewe ni mchawi hujajijua. Kwenye damu yako kuna element za uchawi. Wachawi wakikuja wanakuona, wanasema huyu mwenzetu. Usipokataa yale yataendelea. Bwana asifiwe. Na ndio maana ustahili kuleta mchezo katika ukombozi. Kuokoka ni bure, lakini kukombolewa ni gharama. Kuokoka ni bure, kukombolewa ni nini? Gharama. Na ndio maana ili uweze kutimiza kusudi Lazima uwe mtii wa neno la Mungu na kupambana. Bila hivyo hautatimiza. Kwa sababu utafungwa kwa baadhi ya vitu. Hautaweza. Una hamu ya kusoma shule, hautaweza. Unaelewa? Kabisa. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye ni mtu wa kusonga sana kwenye maombi. Moja kati ya sera ya kanisa letu ni kugeuza usiku kuwa pale wenzako wanalala saa 6 pale Maria pale, wewe unalala mapema saa 2, wenzako saa 6 wanalala, unaibuka kule chumbani kwako. Unaanza kusoma neno. Kusoma neno, baadaye unaanza fujo. Kwa sauti ya chini ndio wasikusikize wazazi. Kwa sauti ya chini. Baba Mungu, katika jina la Yesu nasogea mbele zako, nazama rohoni usiku wa leo, ninazama kukamata baraka zangu, kukamata mafanikio yangu, nazama nanyang'anya waliomiliki, walioteka, nazama, naenda juu, nakamata nyoka za mkili zinazonifuatilia, napanda nazo juu kwenye anga, nazinyima pumzi, nazikata vichwa vyao, nakata, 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 ninazama, nakamata yule mchawi wa ukoo, yule bibi, yule mama, yule mjomba, namkamata huyo, nakamata tumbo lake, navunja miguu yake, navunja mikono yake, hawezi kunifuatilia, hawezi. Mimi ni uzao wa Ibrahim. Unapoendelea kuomba hivyo leo, kesho, kesho kutwa, baada ya mwezi unashangaa, mbona niko huru, mbona mwepesi? Kwa nini? Ni kwa sababu ulianza kushughulika na viapo vya familia. Ulianza kushughulika. Utashangaa mchawi anakuona anapita pembeni, utafikiri kuna nini? Kumbe mchawi ameona moto ila wewe hujaona. Kuna watu tunapita, watu wanatukwepa. Unakuta mtu anapita shikamoo, mzee anakuita akupa shikamoo. Kwa nini? Ameona kitu. Sio, ameona kitu kwamba aisee, huyu ni mkubwa kuliko mimi. Sasa unamsalimia mzee, salama, mzee na salama jamani, salama, yani paka na inamu namhudumia na kumhudumia. Biblia inasema nitafanya adui zako wakuoneshe maungo yao. Ndio hayo maungo. Salama jamani. Mzee wa watu anainama hadi avunjike mguu. Mzee tafadhali mzee, mimi ni binadamu kama wewe, tafadhali. Hakuna cha tafadhali. Endelea kuinama. Unatimiza andiko. Haleluya. Na hao watu ni watu ambao wanajaa mamlaka makubwa rohoni. Haleluya. Niliwapa ushuhuda nikamwambia kuna binti mmoja alikufa na miaka 22, lakini alikuwa ametimiza kusudi. Yule binti alikuwa ni muombaji bara, na alikamata mawakala wengi wa giza, wengi. Umri wa kuomba ni ulionao. Kama umri wa uombe utakapolewa au kuoa, plus mme, plus ratiba ya kupika, plus watoto, plus matatizo ya fedha, plus sijui unadaiwa na kodi ya nyumba kama umepanga, plus wajomba kule ulikotoka ukweni wanakutaka watumie kitu, mamko anaumwa, wanataka si mdogo wako fulani afanye nini, matatizo lukuki. Kama hujaanza kuomba saizi ndo kule utaomba, sababu utakuwa na stress. Umenielewa eh? Kumbe muda wa kung'ang'ana ni wakati ukiwa binti huu. Umesikia Lema? Huu ndio wakati wa kung'ang'ana kabisa. Unalukaluka kabisa, acha maombi ya gentle. Na unajua maombi ya gentle? Baba unanijua. Baba yani unanijua kabisa. Toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu unanijua kwamba mimi ni wako. Lazima niende mbinguni. Amen. Napumzika mtoto wako. Amen. Amen. Unalala. Maombi ya gentle. Gentle one. Hatuombi hivyo. Tuombi hivyo. Kuna wakati tunaomba hivyo, kuna wakati tunatumia mamlaka. Sema kwa mamlaka niliyopewa na watisha wachawi wote wa mtaa huu. Wote wafyate mkia. Wanainama. Inuka, wanainuka. Kaa, wanakaa. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Kwa hiyo usipotii neno la Mungu hautatimiza kusudi la Mungu. Hautatimiza Michael. Kweli ndani yako unaona kuna kuhubiri Injili, lakini usipotii na kung'ang'ana hautatimiza. Sababu nimeona familia nyingi za ziwani huwa zina mitala, uzinzi, si roho za nini, kwa sababu penye pana uzinzi pana roho mahaba, majini mahaba. Unaona eh? Kwa hiyo haukwepi hapo. Na hizo ndo silaha hatari ambazo shetani anazitumia. Majini mahaba, silaha hatari. Anatumia sana ili kuharibu watu. Anapoharibu watu wasiweze kufanikiwa. Sababu unapolewa na jini au unapolewa na kuna peleka matumizi. Fedha hazikai, mali hazikai. Hazikai. Hiyo unapopata zinadai. Nipe mke wako, nipe mume wako, nipe tafadhali. Sina ya matumizi. Unatoa bili.
Wewe unapambana kabisa, ukipata milioni 4, nipe nipe nipe. Anaweza kawa hata watu wote. Yaani wote umekaa miaka 4 kabisa, miaka 5 unasema, "Mchungaji, mimi nimeshinda." Ametulia tu anadai, anasubiri siku yake. Hujamvunja yule, ana uhalali. Kukutana na mke wako miaka 6 hamjakutana haimaanishi kwamba ile ndoa imekufa. Si umeelewa? Ile ndoa ipo. Ana uhalali, alishakabidhiwa na wazazi wako miaka 2000 iliyopita. Kwa ili uweze kumvunja yule unang'ang'ana. Unafanya nini? Nikwambia kuanzia masaa mangapi? Matatu kwa masaa matatu kwa ndio. Narudia tena, wangapi mtaomba hivyo? Nategemea kuja kuona kanisa hili limeanza kujengwa.
Haleluya.
Nategemea kuona kanisa hili limeanza kujengwa.
Nakuja kuhubiri kwenye jengo kuu la kanisa.
Na hiyo hivyo kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Na hiyo hivyo kwa jina la Yesu, sema amen.
Amen.
Wangapi wana wasiwasi? Wangapi wanaamini hivyo kwamba itakuwa katika jina la Yesu? Amen, amen, amen. Kutotii neno la Mungu. Kwa mfano unashangaa ukisikia mtu anakwambia kwani kuvuta bangi ni dhambi au sio dhambi? Ni dhambi au sio? Unajua huyu hamna kitu hapa. Tumeelewa eh? Hamna kitu, hamjui nani? Hamjui Mungu. Kuna vitu ambavyo hutaki kuuliza. Hutaki, kwa sababu Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuelekeza kwamba hichi kitu bwana ndugu sio. Hichi kitu ndio, hichi kitu sio. Haleluya na Mungu. Kwanza nimefurahi nimekuta wote mmefunga na vitambaa. Kumbe mnajua, mnafahamu kwamba kanuni ya wana wa wafalme wanajisitiri vizuri kwa ajili ya malaika, kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la ngapi? Si nimefika nimalizie. Jambo la ngapi? Niko la ngapi hapo naandika? La nne. Naingia la nne. Aha. Watu wengi hawatimizi kusudi pia. Watu wengi hawatimizi kusudi pia. Kwa sababu si nimeongelea nini? Nimeongelea laana kutoka kwa Bwana, si ndio? Yes, laana kutoka kwa Bwana mwenyewe, kutokulitii neno la Mungu, na nyingine kuishi maisha ya dhambi. Watu wenyewe kuishi maisha ya nini? Ya dhambi. Unapoishi maisha ya dhambi, usitegemee utatimiza kusudi. Naelewa wana wa Mungu? Usitegemee utatimiza kusudi. Watu wengi wana dhambi wanaficha. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Watu wana vitu vya siri wamekaa navyo. Utakufa na tai shingoni. Dhambi haitakiwi kufichwa, inashughulikiwa. Haleluya. Na ziko dhambi ambazo unatubu mwenyewe na ziko dhambi ambazo unamfuata mchungaji wako na kumweleza kinagaubaga bila kuficha chochote. Kwa nini? Unapoficha ndo unampa shetani halali wa kuendelea kukutesa na hiyo dhambi. Kuna kitu kinaitwa dormant. Wakati mwingine dhambi inakuwaga dormant, imetulia tu, haijawa active, ila inasubiri wakati fulani iwe nini? Iwe active. Kwa sasa wewe unaishughulikia mapema. Haleluya. Sababu zile roho, Biblia inasema kwamba pepo amtokapo mtu utafuta mahali pasipokuwa na maji. Akikosa huwa anasema nitarudi kwenye nyumba yangu mimi. Akirudi akakuta ile nyumba imefagiwa, haina nguvu, haina Roho Mtakatifu, haina uamsho. Anawaita wenzake saba wanaingia kwenye ile nyumba. Hiyo ni Mathayo 12:42. Anasema hali yake huyo mtu inakuwa mbaya kuliko hali ya kwanza. Umeelewa eh? Ndio maana maandiko matakatifu yanatuambia katika Petro wa pili 2:20-21. Tusomee hapo. Mwana wa Mungu uliyejua kweli, tafadhali sana usirudi nyuma.
Yesu.
Endelea kusonga mbele katika hiyo kweli. Inasemaje?
Soma katika jina la Yesu.
Ehe.
Kitabu ni waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na wengi watafuata.
Ili kanisa wote mna Biblia? Ay. Na niulize ratiba yenu ya kusoma Biblia. No verse, ratiba yake ikoje ya kusoma Biblia kwa siku? Pate ratiba.
Ratiba yangu ya kusoma Biblia kwa siku, kama mchana, nikiamka asubuhi labda saa 11 naamka naomba, nasoma Biblia labda dakika 5.
Dakika 5.
Mchana nikitoka labda nimeenda shambani, nikirudi nakuja nasoma Biblia tena labda dakika 5 na maombi kidogo.
Dakika 5 na maombi kidogo. Usiku?
Usiku kuna muda nachelewa kwa nyingine kuamka saa 8 au saa 9.
Bado. Ka bado. Kama Biblia kubwa sana.
Nasoma Biblia ninapotoka shule nikimaliza kazi zangu zote, nachukua Biblia nasoma labda kwa masaa mawili, baadaye naendelea na kazi.
Masaa mangapi? Mpigie Yesu makofi. Mawili au? Mpigie Yesu makofi. Hayo makofi ni ya wivu au usiwaelewe? Acheni wivu. Kuna majita hayasomi neno hapo. Hayasomi neno ile ana wivu. Kuomba unaombaje? Soma Biblia hapo na kupa big up. Kuomba
Kuomba huwa naomba nikishasoma Biblia, huwa naomba kabla ya kusoma Biblia. Ninaomba kwa saa moja alafu baadaye ninaendelea na somo. Kabla ya kulala ninaweza nikaomba kwa masaa mawili au kuanzia ninalala saa 2 kila siku. Kutoka saa 3 hadi ikifika saa 4 ninalala. Asubuhi tena ikifika saa 11 huwa naamka, ninapojikumbusha yale ambayo nimesoma shule. Ninaanza kwanza kuomba, baadaye ninaanza kusoma.
Unaanza kuomba saa ngapi?
Ninaanza kuomba ile saa 12, ikifika ninaanza kuomba saa 11, ikifika saa 12 najiandaa naenda shule.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ratiba ukiiboresha sana sasa itakuwa vizuri zaidi. Sawa eh? Sasa ukaanza unaamka muda mwingine saa 10:30. Sawa eh? Saa 10:30 pale. Unaweza ukawa na nusu saa ya neno la Mungu unasoma, na saa 10:30 unaomba mpaka saa 11:30. Ile nusu saa unasoma neno na tafakari ulivyojifunza na nini. Unaenda pale unaombea shule, unaombea mazingira yako, maisha yako na vitu vingi. Umeona, ndio maana Mbinga tuweka ratiba ya maombi. Jumatatu ni kuomba kuhusiana na tabia za kulisi, tabia mbalimbali, tabia mbaya usizopenda. Tuna maombi ya siku 3 kwa wiki. Ni Jumatatu watu wanaomba kuhusiana na tabia zao, wanakataa tabia mbalimbali ambazo zifai. Jumatano wanaombea ndugu, majamaa, marafiki, kwa sababu usipoomba na kukataa na kujitenganisha utaendelea kuwa chini yao. Ijumaa tunaombea kanisa takatifu, mchungaji, watumishi wengine na watumishi wengine wanaohubiri kweli ya Mungu. Na siku nyingine unakuwa unaomba maombi unayojua wewe. Wewe ratiba yako mpendwa katika Bwana, rehema. Mungu amejaa huruma na rehema. Nasoma muda gani? Unapenda kulala? Aha, nikafu unapenda kulala. Nataka niseme wow. Unasoma dakika ngapi? Dakika moja hapo. Ila daftari unasoma kwa muda gani? Daftari unasoma kwa muda gani? Au angalia uwiano. Daftari unasoma kwa muda gani? Nusu saa au saa? Unachukua dakika nyingi. Unachukua dakika ngapi? Sasa na unategemea kukaa katikati ya wafalme. Unategemea na wewe kati ya mabinti wa hapa Mkili na utajwe.
She is still cheap.
Eh?
She is still cheap.
What?
She's not big enough in salvation. She's still cheap.
Ndo hivyo anapokea kwake.
Amen.
Bwana asifiwe. Kati ya kitabu ambacho kina hazina. Mnachukua hichi? Kiona hichi? Hata kama umeokoka leo, wewe kifungua popote pale. Tip, anza kusoma. Ambia leo nasoma mpaka nusu saa, naweka na saa hapo. Soma tu tena kwa sauti. Unaanza tu wewe ufanya chochote. Roho Mtakatifu naomba unisaidie, naanza kusoma neno lako. Amen. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Wow, mimi muda mwingine napigaga kelele mwenyewe. Wow, hapo nimepata ufunuo. Nafsi yangu inakuonea kiu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Wow, unaweza ukaacha hapo ukaanza kuruka mwenyewe. Wanakushangaa, lakini umeona kitu. Umeona nini? Kitu, unaendelea.
Naona raha. Yaani Biblia hii ni raha unaposoma kwa ufunuo. Umeelewa? Nakumbuka mambo haya kwa uchungu moyoni mwangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza. Unasoma hapo. Tumeelewa? Unapomaliza nusu saa unasema, hivi nimejifunza nini? Unaanza kuangalia ulivyojifunza, unaweza ukaandika au ukaviweka kichwa, inategemea na uwezo wako wa kufikiri na kukumbuka. Tumeelewa? Hichi unapokithamini hichi darasani kwako hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Utashangaa unaanza kusema, jamani, katika matokeo wa kwanza ni Rehema. Sema wow, pigeni makofi Rehema. Kwa nini? Kwa sababu umemheshimu nani? Mungu. Umempa Mungu nafasi ya kwanza, naye atakupa nafasi ya kwanza. Sawa eh? Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, naye anakupa nafasi ya, ukimpa Mungu nafasi ya mwisho, atakupa nafasi ya mwisho. Kwa hiyo kusema takuwa mkia, takuwa kichwa, sitakuwa mkia, inategemea umempa Mungu nafasi gani. Naongea na mtu hapa, niko nafundisha vitendo zaidi. Kwa ndio maana naama huku nakuja kwenye vitendo ili muwe watu ambao ni majasiri. Si unanielewa eh? Unaweza ukaokoka leo na ukapanda viwango kadri utakaposikia neno kwa uelekevu wa moyo na kulitendea kazi. Kuna mtu ana miaka 10 kwenye wokovu, lakini wewe unaweza ukamzidi. Si umeelewa? Ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba mimi nina miaka si mitano tu kwenye wokovu, mitano tu. Kuna watu wana miaka 20 kwenye wokovu. Si umeelewa? Miaka 10, 10 na ngapi kwenye wokovu. Lakini wapo tu. Waenda kanisani na kurudi, waenda kanisani na kurudi. Mmepata Biblia, zitumieni. Nove, ongeza msuri. Ongeza msuri wa neno la Mungu. Kumbuka, Nove, kuna watoto wanakutegemea. Kuna watoto baada ya muda utaanza kuwalea. Sasa kama una hazina ya maombi, utakapoanza kupata ujauzito itakuwaje? Utaacha kuomba kabisa. Kama unaomba dakika 5 ni mzima. Jiulize pale utakuwa kwenye family wewe una tunaanza kusema mama kijacho. Unaomba dakika 5 ni mzima. Plus mzigo ulionao, sitaomba sekundi. Utaanza baba wanijua vyema Bwana, unaenda kitandani. Wanijua vyema Bwana. Oh, wanijua vyema Bwana. Nikoje? Umeeleza kitandani, huyo ndo unasinzia mpaka kesho. Si umeelewa lakini ninachokwambia? Ndio maana unashangaa baada ya muda tutazaa mtoto ambaye naye hawezi kaomba. Kwa hiyo lazima ung'ang'ane. Biblia inasema mwanamume atalindwa kwa maombi. Mwanamke asiyeomba mume wake anakutana na matatizo mengi sana. Haleluya. Mume wake anakutana na matatizo mengi. Sasa kumbuka unaelekea kwenye hiyo hali ya mume. Usipojua kuomba hautaweza kumwombea nani? Mume wake. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hayo ya kuingia vizuri. Uyaelewe vizuri kwa sababu niko nafunza na kuelekeza ili uweze kuelewa. Pigie Yesu makofi mengi sana. Jambo lingine ambalo natakiwa kulijua ni kwamba usipoishi maisha matakatifu, ukaishi maisha ya dhambi, shetani atatumia hiyo dhambi kwa ajili ya kukuadhibu katika mapito yako. Atatumia hiyo dhambi kwa ajili ya kukuadhibu katika maisha yako au mapito yako. Na ndio maana utaangalia kuna mtu nakuta na kitu kikubwa ndani yake, kitu kikubwa sana ndani yake, lakini anaweza akakitenda kwa sababu kuna vikwazo. Jiulize, kwa mfano na huduma kubwa ndani yako kabisa, lakini kwa sababu kuna siku uliwahi kuanguka labda kwenye uzinzi, ukienda sehemu kuhubiri Injili, ni kweli una huduma kubwa, lakini kwa sababu ile sehemu uliwahi kuharibu, upokeaji wake unakuwa mdogo sana. Si umeelewa? Unakuwa mdogo, jamani, hivi na hivi na hivi, wanakushangaa. Kwa nini wanakushangaa? Wanahisi kwamba unawadanganya. Ndio maana tunasema watu wa Mungu lazima wawe makini namna wanavyoishi ili injili yao ipokelewe kwa watu. Biblia inasema uwe kielelezo mbele ya watu wengi ili watu wasiyatukane mafundisho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Naongea na watoto, naongea nawe. Kuna watu hamjui baba yenu, ni kidogo tu nawaonyesha. Kuna watu hawamjui baba yenu, kidogo tu. Baba yako ni baba yako. Kiwa mkae lazima mkubali kwamba ise nimepata baba ndio alivyo.
Watu wa Mbinga wanafahamu hakuna mchezo hapo. Sisi watu chekelee dhambi na tuchekelee ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu katibu, kuna kijana mmoja alianza kuleta mchezo mara kanisani mara kwenye mpira. Akamwambia nikikuta nitakuja nikutandike makofi. Hebu ulimwambiaje?
Simwambie hivyo jamani, napakazia.
Ulimwambiaje?
Mwambie siku nakukuta nitakufanyia maamuzi.
Alimwambia siku nitakapokuta nitakufanyia maamuzi. Sasa yule jamaa hatoka kwa sasa sema mimi nimetishiwa kupigwa, sema siku nikikutwa nitapigwa makofi. Hii akaamua kukimbia kanisa. Ambia mchungaji, mimi niambia siku nikikutwa tatandikwa makofi. Yaani aliambiwa. Sisi tunatumiaga muda mwingine lugha ngumu ili kukuelekeza, kwa sababu ni namna ili ya kueleweka. Wakati mwingine tukitumia lugha laini tunaona hutatuelewa. Kwa wakati mwingine tunatumia lugha ngumu zaidi ili uelewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Na mtoto ukiwa ni wa kwako, ukitaka jua ni wa kwako, unatandika bakola za kutosha. Tandika bakola za kutosha, ukiona amekimbia nyumba, huyo sio wa kwako. Umesagiziwa. Ili ukiona analilia chumbani, baba, baba, leo umenipika, jua safi mtoto wangu, tena nikakununulia na juisi. Nikakununulia juisi mwanangu, najua wewe ni mtoto wangu. Analia chumbani, ni mtoto wangu. Lakini akianza kulia, natoka naye nyumba na mama, mama huyu sio baba yangu, najua huyu sio mtoto wangu. Ongeza bakola kimbie. Haleluya. Ongeza bakola za kutosha. Kuna mama fulani akawa ameokoka pale kanisani. Alivyokuja nikapa na Biblia kusoma, nikapa Biblia, wapeni Biblia wasome. Kakaa kakaa kakaa. Akafikiri labda yale ni makanisa ya kawaida ya kubembelezana na nini. Ikanyoka neno siku moja. Limenyoka neno, limenyoka, limenyoka, limenyoka. Sisi mtumishi Peter hatunaga huyu ameokoka siku moja, ana siku mbili, ana siku tatu. Aliye wa Mungu atakaa. Yaani aliyeitwa na Mungu Peter, wewe hata kama utamnyima chakula. Mbona watu wanavumilia? Tunasikia shuhuda mtu anakuambia niliteseka, nafundishwa naenda mpaka nafukuzwa na mchungaji lakini narudi. Anafukuzwa na mchungaji lakini anarudi. Kwa sababu yani ameitwa na Mungu. Naongea na mtu. Mtu yote aliyeambiwa na Mungu kaokoke. Kwa mfano mimi niliitwa na Mungu nikaokoke. There is no way out ambao utaniambia niache nikakuelewa. Yaani nimeitwa ni lazima niende kwa sababu nimeitwa. Kwa hiyo aliyeokoka, Mungu aliyemleta akasema wewe utasali kanisa takatifu la Mungu no verse. There is no way out ambao no verse ataondoka. Kwa hiyo uoga unakuwa kwa kweli kwamba jamani, yamkini no verse anaweza kaondoka. Aondoki. Ndo ameletwa na Mungu. Biblia inasema Petro akamwambia, Yesu akamwambia Petro, na nyinyi je mnataka kuondoka? Kwa sababu waliondoka mitume, wanafunzi wengi wa Yesu. Yakabaki majamaa 12. Anamsikiza Yesu. Ah, Bwana. Sasa Yesu alipogeuka akaona mkutano hapo akasema, vipi na nyinyi mnataka kuondoka? Petro kama kawaida yake. Petro akina Peter waongeaji sana. Waongeaji sana akina Peter ni hatari. Akamwambia, twende wapi Bwana? Wakati kwako kuna maneno ya uzima. Umeelewa eh? Kwa hiyo Petro akasema hatuna kwa kwenda, kwako ndo tumehakiki kuna maneno ya nini? Ya uzima. Maana wanawaambia watumishi kanisani, hata kama sipo, neno la kweli lihubiriwe. Lihubiriwe ili watu wajue kuishi maisha matakatifu baada ya kufa waende wapi? Unasema huyu ni mchanga tusimwambie kweli. Kuna siku moja wakati nimeanza huduma, wakawa wamekuja washirika fulani. Tulikuwa tunafuata huduma hii, ilipata kibali sana na watu wengi sana. Kumbe wengine walikuwa wanakuja kupima, kutest. Watu walikuwa wanatoka mpaka Litembo, watu wanaleta wagonjwa na nini. Sasa mtumishi mmoja alikuwa na hekima sana, mtumishi Elisha. Sasa mtumishi, usianze kuhubiri yale mambo mambo yale. Ukihubiri yale mambo mambo watakimbia hawa. Anasema mambo mambo yapi? Kwa sababu wale wana mitala na nini. Eti nisihubiri kuhusu mitala. Basi nikamsikiliza, nilipomsikiliza nikamtoa nje, nikamwambia mtumishi, hivi hao kwa mfano wakafa kesho, utasemaje? Sasa watakimbia mtumishi. Kwa hiyo yeye amechoka, tunavyosali wawili wachache na nini, amechoka. Wakati mimi mchungaji wake, mimi najisikia futu, niko vizuri tu, niko salama tu. Unanielewa? Mimi niko salama. Mimi nafanyaga ibada hata mwenyewe. Sio, niko salama tu kwa sababu najua kanuni ya rohoni iko hivi, waliofundishwa na Baba watampa Yesu maisha. Kuna watu hata kama mimi nikipiga magoti nikawa nampa chakula kila siku, hawezi akaokoka. Hata kama nitatoa kila kitu nimpe, kwambia unakuja basi kanisa na atarudi nyuma tu, hawezi, sababu hajaitwa. Naongea na mtu. Naongea na mtu.
Hiyo ikuingie vizuri ujue kwamba unapohubiri Injili Bwana Michael, usianze kubembeleza bembeleza, unaficha baadhi ya kwendo. Mimi nasema Paulo akasema mimi sikuficha choyo kama watu wengine, bali niwahubiri kweli ya Mungu kama ilivyo. Unahubiri kwa ajili ya kuficha choyo kwamba nikihubiri huyu Goodluck, nikihubiri atasema nimejua siri yake. Hakuna cha nimejua siri yake. Lile tunalisikia kwenye giza tutalisema kwenye nuru. Analotuambia Bwana kwenye dari tutalisema kwenye mwanga. Hata kama umeliona umelisikia, tutafundisha kinaga ubaga. Naongea na mtu? Haleluya. Hiyo nakwambia ikuingie kwamba hatuna cha kuficha. Tutasema kweli kama ilivyo. Sawa eh? Aliye wa Mungu hataweza kufanya nini? Ukiona ameondoka, usianze kusikitika, huyo hakuwa wa kwako. Walikuja kwetu lakini sio wa kwetu. Wale wa mama siku ya pili yake huyo wakakimbia. Amefanya amekimbia. Akamwambia twende na kazi ya Bwana. Twende na kazi ya Bwana. Lakini walioitwa na Bwana mpaka leo hapo pale kanisani. Pamoja na baba yao ninasimama nikinyoka. Neno liko hivi. Mbona hapa sifoki? Hapa mimi mpole sana. Mpole. Mpaka unaweza ukanishika na kunishika. Mpole kabisa. Haleluya Bwana Michael. Hatuchekelei dhambi. Sababu dhambi itakufanya usitimize kusudi lako. Dhambi itakufanya usitimize kusudi lako. Unapojiheshimu, akaja hapa dada kuabudu, atanifuata mchungaji. Hivi yule kijana ameoa? Naambia hajaoa. Kwa nini? Ameona namna mnavyomheshimu Mungu. Anatamani angeolewa na wewe. Haleluya. Baada ya muda hapa, mwezi unaokuja taanza kuja na watu hapa kanisani. Naambia twende tukaabudu tu kule Mkiri. Twende tukaabudu kule Mkiri. Nakuja naye hapa mwezi wa 4 tu, sio mbali. Nakuja naye hapa naabudu. Naambia hebu jifunze kitu afu natoka, umeona nini? Namuuliza umeona nini? Aniambie. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Naambia vipi kijana, umeona unaweza ukapata binti hapa wa kuoa? Aniambie yeye. Mchungaji, kwa kweli nafanya 1 2 3. Naambia ha, okay. Mbona macho ya kuona. Nisikie wadada akisema amen. Amina kubwa. Amina yenye uhai. Wana wa Nyasa hoi hai. Hoi hai. Maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni ya kuogopa, sawa eh? Kwa hiyo tuogope maisha ya dhambi. Tulihubiri vizuri kuhusu dhambi na tutairudia. Kwa hiyo tuogope maisha ya dhambi, tuyakatae, tusiishi na viashiria vyovyote vile vinavyoweza kutukosesha ushuhuda mzuri. Wakati tunahubiri siku ile tulisema jamani, wanaohisia wa vijana tuliwataja ile siku pale Magengeni. Watuambie, unakumbuka eh? Wabinti hamkuwepo ile siku. Hamkuwepo. Sasa usishangae tunasema jamani, wanaohisia mabinti hao, wanaoona mabinti hao wanatembea na michepuko hapo, mtuambie. Usione kaka mmoja akachepuka, mbona huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu. Sasa itakuwa ni aibu tukaibika. Mchungaji na kiburi na kusema hawa mabinti wametulia, wapo kwa Yesu. Nimekazana, nashangaa mchungaji samani na mkono. Kwa nini? Huyu alikula 20,000 yangu juzi na mdai, ni mchumba wangu. Nitaficha uso wapi? Nitaficha uso wapi Rehema? Nitakimbia hivi kwa jamaa. Mungu na pendo lake. Kuna mtu tulikuwa tunahubiri injili, watu wanasema kwani huyu ameokoka huyu? Mpaka saizi ahubiri injili. Sisi tuna kawaida ya kuhubiri injili magengeni. Sawa? Ifika naye tukimpa mic anaisukumizia, hataki kuishika. Kwa nini? Maisha yake. Baada ya muda akajidhihirisha, kumbe ni mtu ambaye ana makando kando, napenda tuhubiri injili tunaohubiri. Ukiwa na makando kando utajitenga mwenyewe, hutashiriki. Kwani injili ya ukweli tofauti na injili ya ulokole wa kawaida. Mtahubiri lakini hamtasema dhambi. Kwa ukiwa na maisha ya usafi, injili utaipenda, ni nzuri. Yaani tunaifanya kwa sababu tuko huru. Ni injili ambayo utaipenda nayo kuihubiri kwa sababu ni injili ambayo hufichi chochote, uko huru, umejiachia. Yaani una uwezo wa kusema jamani, tangu nimeokoka, nauliza hapo wanaume hapa hapa hapa, nyinyi wanaume, nyinyi wanaume. Hakuna mtu yeyote ambaye alishaikula kitu chake na hakuna yeyote ambaye alishaikutongoza nikamkubali, wala hakuna aliye kunifuata kwa ajili. Yaani una uwezo wa kuambia chochote. Lakini ukiona uko ndani ya wokovu, lakini bado kwa mfano Maria, sio? Bado unaendelea na mahusiano na tuvulana na tukaka, Wanasema kama unataka unanipenda mimi basi ujue uokoke. Hujaokoka wewe. Yaani unataka kama nakupenda aje aokoke, bado hujaokoka. Hakuna haja kusema unaambia unanipenda kaka, mpende Yesu. Mimi sina kwa kupeleka, sina mbingu.